Mtazamaji, ni siku nyingine njema tunapokutana tena katika Habari za Magharibi Wikendi, nikitumai mahali popote ulipo wewe na hali zako umzima na buheri wa afya. Ni tarehe 11 mwezi Januari mwaka wa 2025 tunapokutana katika taarifa zetu. Mengi tu nimekuandalia hii leo mpenzi mtazamaji. Taarifa ambazo zinashamiri ni taarifa za matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka wa 2024, ambapo bado wanafunzi, walimu na hata wazazi wanaendelea kusherehekea. Hivyo basi yote hayo ni katika taarifa zetu. Naitwa Nancy Chanji, hujambo na karibu. Namna moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa shule za mseto za kutwa zimeonekana kufanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka wa 2024 katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, shule ya upili ya mseto ya Mtakatifu Petero Chemua imeandikisha wanafunzi 13 waliopata alama za kuwezesha kujiunga na vyuo vikuu nchini kati ya wanafunzi 61, huku mwanafunzi wa kwanza akipata alama ya B. Akizungumza na wanahabari, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mark Baraza amepongeza washikadau wote wa shule hiyo kwa kufanikisha matokeo hayo kwa kupata alama ya wastani ya 5.6, alama ambayo ni ya juu sana ikizingatiwa kuwa ni shule ya kutwa.
Na jambo la tatu ni kwamba idadi ya wanafunzi ambao wamefuzu kujiunga na chuo kikuu imeenda maradufu hata zaidi, kwa sababu miaka iliyopita tumekuwa na wanafunzi kama mmoja au watatu hivi, lakini wakati huu tunapeleka wanafunzi 13 ambao wamefuzu kwenda direct. Na pia jambo la mwisho ni kwamba mwaka huu hatujakuwa na grade mbaya zile za mwisho, grade ya E na grade ya D minus haijatokea kwa shule yetu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kusherehekea.
Wanafunzi waliofuzu wakiongozwa na Joseph wamewashukuru walimu kwa kuwasaidia kupata matokeo hayo bora.
Because it has not been easy for us, we have been trying all our best so that we can achieve our best. I just encourage the candidates of this year that they stay focused and believe in God, because God will enable them to achieve.
This year we performed the best at St. Peter's Chemua. And I want also to thank my teachers, all the St. Peter's Chemua fraternity, for helping us. They were with us all the time. When we needed them, they encouraged us and we have achieved our best.
Thank our teachers for the support and hard work they did to ensure that we score these grades that we have scored. And also to my fellow students, I want to say thank you for the hard work we did, and really we have achieved something good.
Vilevile mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo amepongeza walimu na wanafunzi kwa matokeo hayo, akisema kwamba maongezi ya moja kwa moja na maelewano vilevile ilichangia wao kupata matokeo bora.
Commitment yao imetufikisha mahali ambapo sasa tunaona shule yetu kuwa mahali hivyo. Nawashukuru sana kwa sababu mwalimu mkuu alikuwa anazingatia zaidi yale maoni ya board, vile alikuwa na advice na yeye alikuwa anasikiza. Wakati tuligundua weaknesses term 1, tuliweza kuongea na mwalimu mkuu na zaidi tukaona ya kwamba one on one talk with our students pia iliweza kuchangia zaidi, na pia tukashukuru mheshimiwa wetu MCA akatusaidia ili watoto wetu hawakuwa wanaonekana kwa njia mara kwa mara.
Kwingineko ni kwamba licha ya kupatikana kwenye mtaa wa mabanda katika kaunti ya Bungoma na wanafunzi kupitia changamoto si haba ili kuwezesha kuendelea na masomo yao, shule ya upili ya mseto ya Muslim vilevile imeandikisha matokeo bora, huku wanafunzi watatu wa kwanza wakipata alama ya bao ndoa, idadi ya waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu ikiwa ni 9. Aidha, mwalimu mkuu wa shule hiyo Yusuf Machiva amepongeza washikadau wote waliofanikisha matokeo hayo bora. Amewasifia wanafunzi wa kike kwani licha ya changamoto wanazopitia ndio waliofanya vyema kwenye mtihani huo.
Our best candidate were 3 girls with a B minus.
And followed by 6 other students with C plus. So we are sure of 9 students who qualify for direct entry to our public universities in this country. We should appreciate God the Almighty for giving us a chance to perform that way. We appreciate the Board of Management for their support and guidance. We appreciate the Parents Association for being very supportive, having weekly class meetings. And I appreciate my colleague teachers who have served very resiliently to be able to give us this kind of result.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.
Na mtazamaji, katika taarifa ingine ama taarifa nyingine inayofungamana na masala ya shule kusherehekea tu baada ya matokeo mema katika mtihani wa kitaifa ni kuwa huku shule mbalimbali zikiendelea kusherehekea matokeo bora ya mtihani wa kitaifa yaliyotangazwa na waziri wa elimu katika eneo bunge la Bumula, katika shule ya upili ya wasichana ya St Peters Mwiruti ilisherehekea kwa namna yake kwa kufanya onyesho la barabara baada ya shule hiyo kuandikisha matokeo bora maradufu ikilinganishwa na mwaka wa 2023. Mwanahabari wetu Peter Mukabi anatupa taswira kamili ya taarifa hii.
Imekuwa ni siku ya shangwe, vifijo na nderemo hapa katika shule ya wasichana ya St Peters Mwiruti. Kwa mara ya pili mfululizo shule hii ikiandikisha matokeo bora zaidi kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, yani KCSE, uliofanyika mwaka jana. Wanafunzi hao wakipitia kwenye mabarabara kuu ya viunga vya shule hiyo walionekana wenye furaha huku wakiandamana na walimu wao. Wakiongozwa na mwalimu wao mkuu Bi Mildred Onyura, hakukosa kuonyesha furaha yake kwa kuelezea bidii waliokuwa nayo kufanikisha ubora wa matokeo hayo, haswa ushirikiano wake na uongozi wa shule hiyo.
Kulikuwa na watahiniwa 63. Hao 63 wote Mungu aliwawezesha wakawa wako, wakafanya mtihani yao vizuri, wakamaliza vizuri. Walikuwa wanafunzi wazuri, walikuwa wanafunzi wenye nidhamu. Hata wakati tulikuwa tumebaki peke yetu na wao hawakutusumbua. Walikuwa wanafunzi wazuri, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya matokeo ambayo yamekuwa. Tumefanya vizuri, tumeongeza matokeo ya mwaka uliopita yamekuwa bora zaidi kuliko yale ya mwaka ule mwingine wa 2023. 2024 tumepata mean ya 6.3. Mwaka ule mwingine tulipata mean ya 5.5. Kwa hivyo tumepata positive deviation, ambapo tunashukuru Mungu sana kwa sababu si rahisi kuongeza. Mtihani wenyewe haukuwa rahisi sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu watoto kutokana na nidhamu yao na ile bidii ambayo walikuwa nayo wamefanya vizuri. Na zile programs pia ambazo tuliweka kama shule zilisaidia sana. Walimu walikuwa walimu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana. There was a lot of team teaching.
Pia ameomba wazazi kwa wepesi wa kulipa karo ili kuwasaidia uendeshaji wa shule hiyo. Wengine waliozungumza ni pamoja na mkuu wa idara ya masomo shuleni humo Bwana Marakia Wambeye, ambaye aliwapongeza walimu na wanafunzi kwa kazi nzuri waliofanya. Pia wanafunzi waliofika kusherehekea matokeo yao hawakuficha tabasamu.
Kulingana vile shule hii ianze, hatujawahi kuwa na 6.317. Tumevunja rekodi ya matokeo yote ambayo tumekuwa nayo hapa. Na haya yametokea kwa sababu ya nidhamu ya wanafunzi ambao tulikuwa nao mwaka uliopita. Walikuwa wanafunzi wa kujituma, walikuwa wanafunzi wa kutafuta na wakafanya na wakapata. Na nataka kumshukuru Mungu kwa sababu haya matokeo. Na naamini ya kwamba hao waliobaki mitihani tatu ya mwaka ujao, ya mwaka huu ujao na ule wa mwisho, tutapata hata kupata matokeo yaliyo bora kuliko haya.
Kati ya wanafunzi 63 waliokalia mtihani huo shuleni humo ni 31 ndio wamepata tiketi ya moja kwa moja katika vyuo vikuu humu nchini.
Na
Na walimu wetu pia walikuwa wanatufuatilia tusome kwa bidii na wanatupush tusome kwa bidii. Then nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa na sisi. Alafu before I entered in the exam room, I entered with the mindset that what is impossible for man, it is possible to God. And that is the thing that made me to perform the way I performed. The life in school was tough on my side. I've been getting from Form 1, I was getting C minus and till term 3. Then when I entered in Form 2, I lowered my grade. I started getting D plus. In Form 4, until in Form 4, I got a D plus in my last exam. But I really thank God the exam, the results that I have get, they have helped me at least nimepata grade inanisaidia na ni B minus.
This great, great grade that I've get it. Na namshukuru Mungu pia. I thank our deputy Madam Chetambe, ametusaidia a lot. Amekuwa na sisi kwa ugumu kila kona, ametuinua mahali tulikuwa chini.
Kutoka shule ya upili ya Mwiruti, eneo bunge la Bumula, mimi ni Peter Mukabi, habari za Magharibi.